Utaondoka asubuhi, utaondoka jioni kurejea Iringa. Na Iringa ni sehemu gani pale? Maana Iringa pale mjini.
Mjini pale mjini Kiprefti, ukipandisha unakuta Kiprefti. Naenda hivi sasa zizi la ng'ombe.
Mm. Oh, okay.
Mm.
Hali ya hewa vipi Iringa? Imeshuka au baridi bado ipo?
Imeanza kuwa sasa hivi kidogo imepungua.
Imepungua?
Eh, kuna joto sasa hivi.
Kuna joto.
Mm.
Ni kwa sababu ya watu wanazidi kujenga au kwa sababu gani baridi inaondoka?
Mm. Baridi inaondoka kwa sababu labda sijui. Mm.
Mm. Okay.
Mm.
Wagonjwa wengi wananiambia kuwa mapokezi yao kwenye vituo husika sio rafiki.
Mm. Mm.
Wewe unaungana nao mkono?
Ndio. Sio rafiki, yani hatuhudumii vizuri.
Hawahudumii vizuri.
Mm.
Unadhani tatizo ni nini? Tatizo liko kwa wagonjwa, liko kwa madaktari?
Madaktari wanakuwa na unyanyapaa fulani.
Wananyanyapaa.
Mm, kidogo.
Mm. Okay. Chai umekunywa vikombe vingapi?
Vikombe vya chai.
Mm.
Mm. Mi nasahau, si kwa nini. Na tabia ya kusahau.
Na dawa unazotumia zinachangia.
Mm? Mm.
Mm. Wala usitafute mchawi.
Dawa vikombe vitano, juisi vikombe vinne.
Ah, juisi vinne.
Mm, hivi vitano.
Mm.
Mm.
Sawa.
Mm. Niona afadhali niandike, maana bila kuandika nasahau hapo hapo.
Ah, unasahau.
Mm. Nimekuwa na tabia ya kusahau, si kwa nini. Si ndio uzee. Mm. Nilikuwa sielewi kitu nilipopigwa stroke.
Mm.
Nilikuwa sikumbuki kitu chochote, nilikuwa siongei.
Mm.
Mm, nilikuwa sitembei.
Mm.
Mm.
Okay. Sasa
Mm.
nafikiri utanielewa.
Ndio.
Kipimo cha kwanza
Mm.
kilijikata mstari,
Mhm.
nikakushauri tupime kingine na tukaweka damu nyingi kidogo, lakini majibu yametoka tofauti.
Mm. Mm.
Hichi cha kwanza kinaonyesha wewe ni positive, lakini sikiamini kwa sababu kuu moja tu, kimeanza kujikata, na kawaida ya kipimo kinatakiwa kije moja kwa moja kifike kinatuthibitishia kama huyu ni positive au negative au strong au medium au weak.
Mm. Mm. Kabisa. Oh. Kinakuja hivi. Mm. Mm.
Sasa ndio nikashauri tuweke kipimo kingine ili tuweze kuona itatupa jibu lipi.
Kingine. Mm. Mm.
Hichi kingine kimeonyesha negative lakini sio safi. Lakini kwa kipimo hichi sitakiwi nikwambie ni positive. Tumetumia dakika 4 bado hakijadhihirika kama wewe ni positive.
Mm.
Sasa ushauri wangu,
Mm.
nenda nyumbani Iringa,
Mm. Mm.
fika Iringa, tumia dawa
Mm.
kwa muda wa wiki moja.
Mhm.
Alafu kupatikana kwangu ni kwa tabu kwa simu, lakini usichoke, jitahidi paka unipate.
Mm. Mm. Ah.
Alafu nitakupa mwongozo, alafu mimi na wewe sasa tutatafutana baada ya miezi mitatu.
Mm. Mm. Tatu.
Mitatu. Kuondoka ukiwa na furaha, tumepiga hatua nzuri kwa siku moja, kuanzia asubuhi hadi saa hizi saa 10 na dakika 15.
Asante. Mm.
Kwa hiyo tumemaliza ugonjwa wako kwa 99%.
Ndio, saa 10 na robo. 11:15. Mm.
Haya, nisalimie watu wa Iringa.
Asante.